Awamu ya tano ya kufikia Tanzania ya viwanda kwa kutekeleza mradi mkubwa wa kuongeza na kuboresha miundombinu ya uhifadhi wa nafaka.
Ni matumaini yangu kwamba mtazamaji hujambo na unaimarika vyema kabisa na kutazama kituo hiki bora kabisa cha matangazo hapa nchini Tanzania. Bila shaka mtazamaji umetumia fursa hii muhimu kabisa kutazama kipindi hiki ili ufahamu ni kwa kiasi gani sasa Wizara ya Kilimo imekuwa ikifanya majukumu yake kupitia taasisi zake mbalimbali na bodi kadhaa ambazo ziko chini ya Wizara ya Kilimo. Na hii leo mtazamaji, tunatazama Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA, kazi zake inazofanya, elimu ambayo inatoa kwa wakulima kuhusiana na masuala mazima ya namna ya kuvuna mahindi na hatua zote za kufuata ili uhifadhi mahindi katika ubora. Kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano serikalini kutoka Wizara ya Kilimo, jina langu ni Matias Kanali, na kusii anza nami katika makala hii na umalize nami ili uweze kufahamu mambo haya kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Omar Mgumba ni naibu waziri wa Kilimo. Anamulika sasa NFRA inapoenda kununua mahindi kwa wakulima huzingatia vigezo. Vigezo vile inavyovizingatia hupelekea malalamiko pengine kwa wakati fulani hivi, wakulima wakisema wanashindwa kuuza mahindi yao kwa sababu NFRA wanasema hayana ubora. Ni kwa nini taratibu za kuzingatia kununua mahindi NFRA kwa wakulima ni lazima kuzingatia ubora ama tunahitaji tu kununua mahindi kwa wakulima?
Hatuna namna nyingine, ni lazima kwamba tuzalishe kwa kuzingatia ubora unaohitajika na walaji wetu na wateja wetu, ili tuweze kurahisisha uuzaji wa mahindi yetu na bidhaa na mazao yetu mengine tunayozalisha. Mwanzoni NFRA ilikuwa na jukumu kubwa la kununua na kuhifadhi mahindi kwa ajili ya hifadhi ya chakula ya taifa. Pale tunapopata na majanga mbalimbali yasiyotabirika, basi tunajua tuna akiba yetu ya chakula pale NFRA. Lakini sasa wakati ule ambao tulikuwa na tatizo la usalama wa chakula nchini, tulikuwa kama taifa hatujitoshelezi kwa chakula. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tunaweka kiasi kubwa cha chakula kama hifadhi, ili tunapotokea na upungufu mkubwa tuchukue chakula tuwagawie Watanzania, tuhakikishe kwamba wasife na njaa. Kwa hiyo sasa hivi malengo yetu ni ya kibiashara, yaani tunajimudu, manake tunazalisha kwa ajili ya taifa, kulisha taifa, lakini kibiashara, yani sio mkulima azalishe kwa ajili ya kuwalisha bure tu watu tuliokuwa mjini. Nasema analima mkulima vijijini kwa ajili ya biashara, kuuza, kujikimu maisha yake na kujikimu kwa ajili ya maendeleo yake. Lakini sasa tunataka kwamba NFRA pia ijiendeshe kwa biashara. Yale ya kizamani inanunua mahindi shilingi 500, baadaye inauza shilingi 300, 200, alafu sisi tunapelekaga hela, sema hapana.
Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA umekuwa ukifanya kazi kubwa kabisa ya kutoa elimu kwa wakulima kuhusu namna bora ya kuvuna, hatua za kufuata na namna ya kuhifadhi mahindi yao na nafaka kwa ujumla, ili punde wanapoingia sokoni wakulima waweze kupata bei nzuri kabisa ya nafaka wanazouza. Mailo Silupa ni afisa mtendaji mkuu wa Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula. Hapa anatueleza ni kwa kiasi gani sasa Wakala wa Taifa umekuwa ukitoa elimu kwa wakulima, manufaa ya elimu hiyo wanaoitoa kwa wakulima kuhusiana na kuhifadhi, taratibu bora za kuvuna na hata kuhifadhi mahindi yao baada tu ya kuwa wamesha yavuna. Kadhalika anamulika kuhusiana na lengo la kuanzishwa kwa taasisi hii ya Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula, lakini pia ataeleza majukumu mahususi ya Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula.
Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula ni taasisi iliyo chini ya Wizara ya Kilimo wenye jukumu la kuhakikisha kwamba kunakuwa na akiba ya chakula ya kutosha kwa ajili ya dharura. Wakala una majukumu makubwa mawili. Jukumu la kwanza ni jukumu la uhifadhi na jukumu la pili ni la biashara. Katika swala la uhifadhi tunafanya makazi zifuatazo. Ya kwanza ni kuhakikisha kwamba tunanunua chakula cha kutosha na tunahifadhi, na vile vile tunatoa hicho chakula endapo kama kutatokea janga lolote katika nchi. Jukumu lingine tulioongezewa kufanya biashara, kwa maana kwamba tunafanya biashara pale ambapo hakuna majanga yote yaliyotokea ili tuweze kupata pesa kwa ajili ya kununulia akiba nyingine mpya. Kazi ambazo tunayo ni ya kwanza ni kuongeza uwezo wa kuhifadhi, ambao tuna mradi wetu mkubwa wa vihenge pamoja na maghala ambao ni wa kisasa kabisa.
Na unatumia teknolojia ya hali ya juu. Katika mradi huu ukishakamilika, tunatarajia kwamba utaongeza uwezo wa kuhifadhi kutoka tani 250,000 mpaka tani 501,000, na utaondoa usumbufu wa kuchekecha, kusubiri mahindi yakauke mpaka chini ya asilimia 13. Kwa hiyo una vifaa maalum kwa ajili ya kukausha, alafu vile vile na kufanya kupanga mahindi au nafaka kwenye magredi mbalimbali. Naamini kupitia kipindi hiki wakulima na wananchi kwa ujumla mtaweza kupata elimu jinsi ya kuvuna, kuhifadhi mahindi ili tuweze kupata mahindi yaliyo bora, kwani tumekuwa tukipata changamoto kubwa. Ukienda kununua mahindi tunakuta sehemu kubwa ya mahindi hayako vizuri, tunalazimika kuanza kuchekecha au kusafisha na kupata mahindi yaliyo bora zaidi.
Milos Lupa huyo afisa mtendaji mkuu wa Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA, ukimsikiliza hapo akizungumza mtazamo wa jumla sasa kuhusiana na Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula. Mtazamaji, mahindi ni zao linaloongoza kwa kulimwa hapa Tanzania na barani Afrika kwa ujumla. Lakini mahindi haya limekuwa zao kubwa kabisa la biashara, kadhalika zao la chakula. Eva kwa Vava hapa anaelezea ni vitu gani vya msingi vya kuandaa vya kuwa navyo wakati wa maandalizi ya kuvuna.
Kwa mahitaji muhimu ambayo mkulima anatakiwa kuwa nayo wakati wa kuvuna, kwanza anatakiwa azingatie vibebeo au vitendea kazi kwa ajili ya kubeba mahindi yake anapoyatoa shambani, tukimaanisha vikapu, mifuko pamoja na nyenzo za usafiri. Lakini pia mkulima anatakiwa aandae mahala ambako patatumika kwa ajili ya kuhifadhia mahindi yaliyovunwa na pia kuandaa eneo ambalo litatumika kuhifadhia mahindi, tukimaanisha maghala. Aidha, mkulima atatakiwa kufanyia usafi maeneo ambayo yatatumika kuhifadhia mahindi baada ya kuvuna na pia kufanyia usafi maghala ambayo atatumia kuhifadhia mahindi.
Mtazamaji wa makala hii maalum kabisa, nimezungumza pia na Amina Mtenda ambaye ni mchumi wa Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula kutoka makao makuu jijini Dodoma. Anaeleza kuhusu umuhimu wa kuvuna mahindi kwa wakati mwafaka, hususani wakati wa jua kali.
Tunamshauri mkulima ahakikishe kwamba mahindi yake yamekauka vizuri na avune wakati wa jua kali kama hivi. Na ikitokea kwamba kumetokea mvua wakati mkulima anavuna mahindi yake, basi mkulima anashauriwa mahindi yake ayainamishe ili yasiweze kuingia maji na kuoza yakiwa shambani. Kuandaa vikapu pamoja na maturubai na mifuko inamfanya mkulima avune bila kutupa mahindi yake chini kwenye udongo ambako kutasababishia apate upotevu na mahindi yake kupata rangi na kupoteza ubora. Hivyo basi kama mahindi ya mkulima yatapoteza ubora, Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula haitaweza kununua mahindi yale. Tunamshauri mkulima ahakikishe kwamba anafuata taratibu zote za uvunaji na baada ya kuvuna ahakikishe anayapeleka mahindi yake sehemu ambayo imeandaliwa vizuri kwa ajili ya kukaushia na kuhifadhia.
Maandalizi kwa ajili ya mavuno yanapaswa kuzingatiwa. Vifaa muhimu vya kazi kama vile vikapu, magunia na nyenzo za usafiri ni muhimu kuwepo awali kabisa kabla ya kuzingatia hatua nyingi. Kadhalika, kuvuna kwa wakati mwafaka na vitu vya kuzingatia vya kuvifanya wakati wa maandalizi ya kuvuna mahindi ni muhimu kabisa kuvizingatia. Tindelwa ni afisa ubora wa Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA kanda ya Makambako. Amepata fursa ya kuelezea vitu vya muhimu vya kuzingatia kwa wakulima baada ya mahindi kuvunwa shambani.
Kwa kawaida mahindi ya ambayo utakwenda kuhifadhi kwenye store ni lazima au kwenye ghala yakauke kwa asilimia 13. Sasa kwa wakulima ambao wana uwezo sasa wa kununua vifaa ambao vitatumika kitaalam kupimia huo unyevunyevu wa mahindi, kifaa ambacho ni cha kisasa kabisa kinaitwa moisture meter au moisture analyzer. Kifaa hichi kinatumika kujua kwamba kama mahindi yako yamekauka kwa hiyo asilimia 13. Lakini kama tunavyojua wakulima wengine hawana uwezo wa kununua hivyo vifaa. Zipo njia sasa za kawaida tu ambazo wanatumia wakulima ambao ni wazoefu, tunaziita ni local method. Njia ya kwanza, mkulima anaweza akatumia kwa kuyang'ata mahindi yake. Mahindi ambayo yamekauka vizuri kwa kawaida huwa ni magumu unapoyang'ata. Mahindi ambayo hajakauka vizuri bado ni mabichi, ni malaini unapo Kuyang'ata. Hii ni njia mojawapo ambayo natumia wakulima ambao ni wazoefu. Lakini kuna njia pia mojawapo ya kuyamwaga mahindi hayo aidha kwenye simenti au kwenye ndoo au kwenye sufuria ili usikilize mlio wa mahindi yako. Lakini pia ipo njia nyingine ambayo tunaitumia na wanatumia pia wakulima wazoefu, ni njia ya chupa na chumvi. Sasa nini kinafanyika hapa? Utachukua chupa yako ambayo ni kavu, imekauka vizuri ndani na nje. Utaweka vijiko viwili vya chumvi, then utachanganya na mahindi kiasi. Baada ya hapo utafunga mfuniko wako vizuri, then utatikisa yale mahindi yako takriban kama dakika 2 hivi. Sasa basi, kama utaona chumvi yako imeng'ang'ania au imejikusanya kwenye kuta za chupa, hapo inakupa picha ya kwamba mahindi yako yapo juu ya asilimia 15 unyevunyevu wake huo. Lakini kama utaona chumvi haijang'ang'ania kwenye kuta za chupa, hayo mahindi yatakuwa chini ya asilimia 15 unyevunyevu wake. Kwa hiyo inakupa picha sasa, yako chini ya asilimia 15 utaendelea kuyakausha ili afikie asilimia 13, yapo juu ya asilimia 15 pia utaendelea kuyakausha mahindi ya.
Kupukuchua mahindi ni eneo maalumu kabisa la kuzingatiwa wakati wa hatua hizi za uvunaji na hatua za uhifadhi wa mahindi mara tu baada ya kuvuna. Ziko njia mbalimbali za upukuchuaji. Unaweza kupukuchua kwa kutumia mikono yako mwenyewe, lakini pia unaweza kupukuchua kwa kutumia mashine. Mariam Mpangala, yeye ni afisa ugavi wa Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula kanda ya Songea, naye anaeleza kitaalamu sasa kuna umuhimu gani wa kufuata hatua muhimu kabisa hii ya kupukuchua mahindi.
Kazi ya kupukuchua mahindi inaweza kufanyika kwa kutumia mikono au mashine. Zoezi hili lifanyike wakati mahindi yakiwa yamekauka, unyevu ukiwa asilimia 14 hadi 16. Mahindi yasiwe yamekauka sana, kuepuka mahindi kuvunjika vunjika wakati wa kupukuchua, hasa unapotumia mashine. Mkulima anashauriwa kutotumia mbinu za kufanya zoezi hili la upukuchuaji mahindi ambazo huvunja punje za mahindi, kama vile kutumia kipande cha mti kupiga mahindi yaliyofungwa kwenye kiroba au kutumia wanyama kukanyaga mahindi yaliyofungwa kwenye kiroba. Kwa mfano muhindi kama huu, upande mwingine ni mzuri, upande mwingine umeharibika. Kwa sehemu iliyoharibika ni vyema ukaitenganisha. Kwa hiyo kama sehemu ya juu ya muhindi ina punje zilizooza, inatakiwa ukate na utenganishe kabla ya kupukuchua. Na kama hapo shambani watu unavuna, unatakiwa utenganishe punje zilizooza uweke pembeni, na muhindi ambao ni mzuri uweke pembeni, ili mahindi yako yabaki na ubora.
Wakulima wao wanazungumziaje sasa mafunzo yanayotolewa na Wakala wa Taifa Hifadhi ya Chakula NFRA kuhusu hatua zile za kufuata wakati wa kuvuna na hatimaye kuhifadhi mahindi?
Niombe serikali iwe ni elimu endelevu, kila wakati tuwe tunaita tunajifunza na kuweza kuzidi kuweza kuwapelekea wenzetu elimu hiyo.
Kabla tujapata elimu hii, kwa kweli shughuli zetu za uvunaji ilikuwa ni kwa mazoea zaidi, kulingana na ambavyo tulikuwa tumerithishwa kutoka kwa wazazi wetu tokea hapo, kwamba tuna ile tabia tunavuna tunarundika kwenye ngoro bila kufuata taratibu za ubora, kwamba namna gani yale mahindi yangu nitaweza kuyapandisha thamani. Baada ya kupata elimu hii, kwa kweli nimeelimika.
Bila shaka mtazamaji, naamini umewasikia wakulima kwa vinywa vyao wakitamka na kueleza namna ambavyo elimu imekuwa ikitolewa na Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA, jinsi ambavyo imewanufaisha kwa kiasi kikubwa kabisa. Baada ya mahindi kuvunwa, wataalamu wanashauri mahindi hayo yakaushwe tena na yawe na unyevu usiozidi asilimia 13. Jambo hili litafanya mahindi haya kuhifadhiwa katika ubora. Matai Hando ni afisa ubora Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula makao makuu jijini Dodoma, naye anaeleza hatua za namna ya kusafisha mahindi mara baada ya kuyavuna.
Mahindi pia yanatakiwa yachambuliwe kwa kuondoa punje zilizooza, punje zilizobunguliwa na wadudu, punje za rangi tofauti na zilizobadilika rangi. Mahindi pia yanatakiwa yapembuliwe kwa kuondoa vumbi. Hizi ni hatua muhimu ambazo mkulima anatakiwa zifuate Ili kuhakikisha mahindi yanakuwa na sifa zote zinazotakiwa.
Mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, umechagua kituo mahususi, kituo bora kabisa cha kukitazama, na hii leo tunazungumza kuhusiana na masuala mazima ya hatua za kufuata, namna ya kuvuna mahindi, lakini pia namna ya kuhifadhi mahindi mara baada ya kuwa umeyavuna. Kadhalika mtazamaji, naamini utajifunza mambo mengi kabisa kuhusiana na masuala hayo na utawasikia wataalamu mbalimbali wakizungumza kwa kina kuhusiana na namna ya kuvuna mahindi na hatimaye namna ya kuyahifadhi mara baada ya kuwa tayari umeyavuna. Mtazamaji, mara baada ya kuvuna mahindi ni kwa kiasi kikubwa kabisa yanatakiwa kuhifadhiwa katika maghala yaliyo bora, lakini pia vihenge mbalimbali ambavyo vinatengenezwa kwa njia za kawaida kabisa, vihenge vyenye gharama nafuu ama vikubwa ama vidogo, ili mahindi hayo yaweze kuhifadhika katika ubora. Alfred Masanja, yeye ni afisa ubora kanda ya Songea, na hapa anaeleza sasa ni kwa namna gani unaweza kutumia njia bora za namna ya kuhifadhi mahindi sasa ama nafaka yako mara baada ya kuvuna.
Njia zifuatazo zitatumika kuhifadhi nafaka baada ya kuvuna. Ya kwanza ni silo au vienge vya chuma, ya pili ni mifuko ya piksi, na ya tatu ni magara inayojengwa kwa njia ya matofali. Silo au vihenge ni miundombinu ambayo inatengenezwa kwa chuma maalum ambao halishiki kutu, ambao linatengenezwa kwa duara na kwa upande wa chini kuachia uwazi kwa ajili ya kutolea nafaka. Pia silo inatakiwa iwekwe juu ya paleti ili kuruhusu hewa kuzunguka ili kuzuia joto na kusababisha unyevu kwenye nafaka ndani ya silo. Pia silo ni rahisi kutengeneza kwa mkulima, na faida nyingine ya silo ni rahisi kuhamishika. Faida nyingine ya silo kwa mkulima ni inazuia visumbufu au wadudu waharibifu wa nafaka. Njia ya pili nyingine ambayo itatumika kuhifadhi nafaka baada ya kuvuna ni mifuko ya piksi ambayo kitaalamu wanaita kinganjaa. Mifuko hii ni miundombinu pia au ni mifuko ambayo hutumika kuhifadhi nafaka ambayo itafungwa kuzuia oksijeni inayotoka nje, na kama mahindi yatahifadhiwa kwenye mfuko yakiwa na wadudu, ukishafunga baada ya kuhifadhi, ina maana yule mdudu atakosa oksijeni kwenye mfuko, ina maana atakufa. Na faida nyingine, haitumii viuatilifu. Njia ya tatu ni magara. Magara yanatumika kuhifadhi mahindi, ni kama magara ambayo tunayotumia yanayotumiwa na Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA.
Kadhalika Vincent Ndelwa, afisa ubora wa Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula kanda ya Makambako, naye anamulika namna ya kunusuru mahindi yaliyoshambuliwa na wadudu mbalimbali. Anataja njia mbili katika kazi hiyo. Njia ya kwanza ni ufukizaji na njia ya pili ni unyunyiziaji.
Tunaweza tukadhibiti wadudu wao kwa njia kuu mbili. Njia ya kwanza unaweza kutumia njia ya ufukizaji au tunasema fumigation method, lakini njia ya pili ni njia ya unyunyuziaji au spraying method. Hii njia ya ufukizaji ama fumigation method. Vitu vya msingi vya kuwa navyo, kwanza hapo inabidi uwe na kiuatilifu kinachoitwa aluminium phosphide. Hichi ni cha msingi sana. Alafu uwe na michanganyoka tunaita ama sand snake ambayo itakusaidia kwenye shughuli zako hiyo ya kufanya ufukizaji. Lakini kifaa kingine lazima uwe na fumigation sheet ama turubai ambazo kuita. Lakini sio kila turubai linafaa kwa ajili ya kutumia njia ya ufukizaji. Hapana. Zipo turubai maalum ambazo zina sifa zake ambazo ndio zinafaa kutumia hii njia ya ufukizaji. Ufukizaji ni njia ambayo itaua wadudu tu walio ndani ya steki yako au rusu yako au wadudu waliokuwa ndani ya magunia. Lakini sasa hii njia ya pili sasa unyunyuziaji au spraying method ni njia ambayo itaua wadudu ambao either wako chini ya floor yako au wapo kwenye ukuta wa godown lako au wapo juu ya paa godown lako. Itabidi sasa uwaue kwa kutumia njia hii ya nini ya spraying method au njia ya unyunyuziaji. Hizi njia zote mbili zinakwenda sambamba.
Mtazamaji, bila shaka unaendelea kutazama kituo muhimu kabisa na unafuatilia makala hii maalum tukimulika masuala mazima ya namna ya kuvuna nafaka, lakini pia hatua za kufuata wakati wa kuvuna, kuhifadhi na hatua za kufikia wakati wa kwenda sokoni. Nafaka inauzwa kwa kiasi gani, inauzwa kwa sababu imehifadhiwa vizuri, ipo katika ubora wa namna gani. Viuatilifu ni neno pana Neno ambalo limekuwa likisikika kwa watu wengi katika masikio yao. Viuatilifu, wakulima wengi wamekuwa wakitumia viuatilifu ambavyo vinauzwa minadani vikiwa chini vimetandazwa, ama viuatilifu vingine vinavyouzwa katika mazingira ambayo hayafurahishi pengine. Jambo hili kwa kiasi kikubwa kabisa limewafanya wakulima kuwa wakilalamika kuhusiana na serikali kwamba viuatilifu wanavyotumia ni feki. Matai Hando ni afisa ubora wa Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA makao makuu jijini Dodoma.
Ifahamike ya kwamba viuatilifu vyote ni sumu. Kiuatilifu aina ya aluminium phosphide ina phosphine gas ambayo inalipuka inapokutana na maji. Kwa hiyo natoa angalizo ya kwamba kwa wakulima kwamba wanapofanya ufukiziaji wahakikishe kwamba maghala yao yanakuwa hayavuji wala katika magodown au katika maghala hakuna maji yaliyotuama. Lakini pia nitoe angalizo, ukishafanya ufukiziaji siku ya 7 unaruhusiwa kufanya aeration kwa kitaalam au kuruhusu hewa kuingia, udondoshe turubali ulizofanyia ufukiziaji na utoe mabaki ya viuatilifu ambayo yalitumika katika kufanya ufukiziaji. Na nafaka iliyotibiwa kama mahindi yanaruhusiwa kutumika kama chakula cha binadamu kuanzia siku ya pili hadi siku ya 7 baada ya kufunuliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kiuatilifu cha aluminium phosphide ni gas na ni kiuatilifu rafiki, haibakishi masalia ya sumu katika mazingira. Ikishapita hewa basi ujue masalia ya viuatilifu inakuwa imeshatoka. Lakini toa angalizo pia kwa watumiaji wa viuatilifu, mara wanapofanya au kipindi wanafanya ufukiziaji na unyunyiziaji, wahakikishe ya kwamba wanazingatia matumizi ya vifaa kinga, yani personal protective equipment kitaalam. Lakini pia ni washauri wakulima wote wanapofanya kazi za ufukiziaji wahakikishe wanatumia viuatilifu vile vyote ambavyo vimesajiliwa au vimethibitishwa na mamlaka husika ya udhibiti wa viuatilifu na visumbufu ya mimea, yani TPRI. Nitoe wito na niombe pia wakulima wote nchini, viuatilifu hivi vya ufukiziaji ni sumu daraja la kwanza. Isipotumika kwa uangalifu inaweza ikaleta madhara makubwa. Lakini pia ni kosa kisheria kutumia kiuatilifu hicho kama hauna taaluma maalum ya kuitumia. Inashauriwa ya kwamba kama hauna taaluma maalum, basi unaruhusiwa kuitumia chini ya usimamizi wa mtaalamu aliyepitia mafunzo maalum ya viuatilifu kupitia taasisi husika inayotoa mafunzo hayo, yani TPRI.
Jessica Ngonyani na Cyprian Ntimba ni sehemu tu ya wakulima ambao wamewakilisha katika makala hii. Wanazungumziaje sasa kuhusiana na elimu inayotolewa na Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula kuhusiana na hatua za kufuata wakati wa mavuno na hatua za kufuata ama vitu vya kuzingatia wakati huo wa kuvuna na namna gani wanaweza kuhifadhi mahindi hayo? Wao wanatanabaisha kwa ufasaha zaidi.
Hapo mwanzoni kabla ya kuwa na NFRA nilikuwa sifahamu ubora wa mazao kwanza ni nini, na ubora wa mazao kwanza unakuwaje mpaka ujue haya mazao yapo bora, unyevu upoje toka kwenye kuvuna mpaka kwenye kuyahifadhi mahindi yako ghalani kwa ajili ya chakula au kwenye mauzo. Nilikuwa sijafahamu. Pili, NFRA imenufaisha kwa kuwa na uhakika wa soko. Mwanzoni tulikuwa tujui soko tunapata wapi, tunauza tu mahindi holela holela kwa watu wenye madumla, wanatulalia walanguzi. Lakini kwa sasa kutokana na mafunzo niliyopata kwenye NFRA yamenifanya niweze kutunza mahindi yangu ili popote yaweze kuuzika. Na tatu, NFRA imenufaisha kwa kujua, yani kwa kuwa na uhakika wa bei nzuri.
Na nitumie nafasi kuishukuru serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kuhakikisha kwamba mkulima sasa anakuwa na heshima kubwa, anaona thamani ya kilimo chake. Na hata hivi karibuni tulikuwa na ugeni wa SADC na nchi za SADC zimeonyesha uhitaji mkubwa sana wa mazao yetu ya chakula kutoka nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo Rais kitu ambacho amekifanya hata mimi kimeweza kunihamasisha leo kuweza kuendelea kutanua mashamba zaidi, na hata nafikiria kuwa mkulima mkubwa kutoka mkulima wakati, na hata nimehamasika hata kwenda kutafuta vifaa vya kisasa zaidi vya kuchakata kilimo changu. Kwa hiyo wakulima tumepata fursa kubwa, tunamshukuru sana rais wetu.
Elimu hii tu ambayo tumeipata hatukuipata mapema, lakini kwa sasa, kwa elimu hii sasa ambayo tumeipata sasa, Mahindi yetu yako vizuri na tunategemea yatakuwa mazuri zaidi ya hii sasa.
Mikalu Mapunda ni mkurugenzi wa masoko Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula, na hapa anatoa msisitizo kwa wakulima juu ya umuhimu wa kuzingatia hatua zote za kuvuna na kuhifadhi nafaka, kadhalika kuhusu wingi wa uwepo wa masoko ya mazao.
Tunafahamu Tanzania tunaelekea sasa kwenye Tanzania ya viwanda. Ili kufikia hilo, viwanda vitahitaji malighafi za aina mbalimbali. Miongoni mwa malighafi hizo ni nafaka ambazo zinaweza kutumika katika viwanda vya usagishaji wa unga au kwenye viwanda vingine vinavyotumia mazao ya nafaka katika kutengeneza bidhaa zake. Basi mkulima, tunakusisitizia usipate shida katika uuzaji wa bidhaa zako, ili upate bei nzuri na uweze kushindana vizuri katika masoko. Zingatia vigezo hizi vya ubora ambavyo kila mnunuzi, hata Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula ataweza kununua bila shida yoyote, na tutaweza kupenya kwenye masoko yoyote ya kimataifa bila shida. Tunatoa rai kwa wakulima wote na wafanyabiashara pia wa mazao kuhakikisha kwamba wanavifahamu vizuri vigezo vinavyokubalika nchini na hata kimataifa, ili waweze kuuza mazao yao bila shida, kupata bei nzuri na kupata faida nzuri ambayo itawawezesha basi kuingia tena kwenye msimu unaofuata wa kilimo bila shida yoyote.
Dr. Silvano Mwakinyali ni mkurugenzi wa uhifadhi Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula. Yeye anabainisha ulazima wa NFRA kuzingatia ubora wakati wa ununuzi.
Kama Wakala wa Hifadhi ya Taifa ya Chakula, kwa sababu chakula tunachokinunua kinaenda kutumika na binadamu, na kama lengo kuu linavyoonekana ni hifadhi ya taifa ya chakula, kwamba tunakinunua, tunakitunza, lakini baadaye kiweze kutumika na binadamu. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba maeneo yote tunayonunua chakula kile tunazingatia sana swala la ubora. Na huu ubora tunaozingatia ni kwa ajili kwamba kwa sababu tukiweza kuweka kile chakula ndani ya maghala kinakaa muda mrefu. Kwa mahindi tunayoyaleta pale yakiwa na ubora mzuri, pia yanasaidia kuweza kuyatunza kwa muda mrefu ili yasiweze kuoza ndani ya ghala. Lakini pia yanapunguza gharama za kuweza kufukizia madawa mengi. Kwa sisi tunachosisitiza sana kwamba ni lazima waweze kuvuna kwa wakati, kipindi ambacho mahindi yamekauka vizuri, ili yakishakuwa yameenda kuhifadhiwa basi yasiweze kuoza kwa sababu ya unyevunyevu kuwa mwingi, lakini pia yaweze kukaa kwa muda mrefu.
Hii ndio serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtazamaji, ulikuwa ukifuatilia makala maalum kabisa ya utoaji wa elimu inayofanywa na Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA kuhusiana na namna gani sasa wakulima wanaweza kuvuna mahindi yao kwa kufuata taratibu, vitu vya msingi vya kuzingatia. Ni kwa kiasi gani sasa malighafi zinazotokana na kilimo zinaweza kuwa mtaji na kuchagiza serikali ya viwanda. Kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano serikalini kutoka Wizara ya Kilimo, jina langu ni Matias Kanali. Hadi wakati mwingine, sina la ziada kwa sasa. Asante.
Wakala tumekuwa soko la uhakika kwa wakulima nchini kutokana na kununua mazao kwa bei nzuri kutoka kwa wakulima, kuboreshwa kwa miundombinu ya uhifadhi. Sasa wakala tunanunua mazao mengi zaidi ya wakulima nchini na kuhifadhi chakula chenye ubora na kwa muda mrefu. Heko kwa Rais wetu Magufuli, umetupa nguvu, umetushika mkono.